Mwananchi wao habari kubwa kabisa imeandika sura mpya vita vya urais 2025, 18 idadi ya watiania wa kugombea urais waliochukua fomu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Na hapa kuna habari picha ambayo pia ni kibonzo kikionyesha watiania wapo katika guta la pikipiki, yani guta lile la pikipiki wamekaa watiania wa urais 2025, lakini kwa pembeni wamekaa wale waliowahi kuchukua fomu ya urais kipindi hicho. Kuna Mbowe, kuna Mbatia, kuna huyu wanamuita Profesa Ibrahim Lipumba na wengine wako hapa. Habari unaipata ukurasa wa pili na watatu. Jeneza linalodaiwa kufukuliwa latelekezwa mtaani bila maiti, nimeliona kwa macho yangu, lilikuwa na vumbi, kamba na harufu kali, linaonekana kama lilifukuliwa kutoka kaburini. Si ajabu tukio hili likawa na uhusiano na imani za kishirikina. Saidi Sharifu, mkazi wa Izuga. Habari ukurasa wa tano. Polisi Chadema kwenye mtifuano mpya, 10 mbaroni. Habari ukurasa wa tano. Waandamana kisa kukatwa kutiania udiwani CCM. Wafuasi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbalizi Road jijini Mbeya na wenzao wa Ulanga mkoani Morogoro jana waliandamana na kutishia kurejesha kadi za chama hicho wakipinga madiwani walioongoza kwenye kura za maoni. Habari ukurasa wa nne. Kilio cha watumiaji barabara ya Kilwa, habari ukurasa wa sita. Na hivyo ndivyo tunatamatisha katika kurasa za magazeti siku hii ya leo. Mimi ni Hassan Magulumali, anayetuletea picha ni Joseph Mwana wa Isangura. Sina la ziada, nikutakie asubuhi njema na siku njema ya leo Jumatatu. Kutane tena kesho panapo majaliwa. Asante na kwaheri.